Askofu Ludovick Joseph Minde, Askofu Jimbo Moshi, ndugu zangu wapendwa mapadre, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa ndugu zangu waamini walei, sisi familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni furaha iliyoje kupewa nafasi niseme kidogo, na nitasema kidogo sana. Awali ya yote nimpongeze kwa dhati kabisa Baba Padri Lui Emili Shayo kwa sherehe hii ya jubilei ambayo kwa kweli ni ya pekee sana. Hongera sana baba, sigeuki kwa sababu nikigeuka geuka. Baba, umenialika ukapiga hata simu, na nilikuwa kwenye kongamano huko Tegeta, Dar es Salaam. Nikasema, inawezekanaje? Ameniambia naomba uje. Nilikuwa nimeenda kwa askofu, nije ofisini mwako nikualike. Nikasema Mungu wangu, nilijiona mdogo mno. Baba, asante kwa kunialika, lakini sio asante sana kwa kunialika na pongezi sana kwa hayo yote. Neno langu baba ni kukushukuru kabisa, sio tu kwa mwaliko, lakini kwa heshima ambayo umeiweka kwenye upadre na yale yanayoandamana na upadre, uchungaji, na si uchungaji tu, huduma zote za kipadre. Mimi nimepata kwa kweli mfano mzuri. Huyu baba huyu, katika udogo wangu nimemkuta yeye ni padre, na nilikuwa naangalia angalia mapadre wote wale wa kwanza kwanza, na yeye kama mmoja wao. Yeye alikuwa classmate au darasa moja na mdogo wa mama yangu. Mungu alishamuita, lakini niliangalia nikasema, labda hapa kuna kamodo kakufuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba huyu mimi ninavyomfahamu alikuwa yule ambaye anasema jaribu, ukishindwa jaribu tena, na ukishindwa tena jaribu, hakuna kuacha mpaka mwisho. Na wakati ule, naomba tu niseme kwa kifupi hapa, mapadri wanajimbo, yaani Waafrika wa kuendesha gari hawakuthubutu kuendesha gari. Huyo alikuwa ni wa kwanza. Nakumbuka padri mzalendo aliyekuwa dereva na akaendesha gari wakati ule. Wakati ule sisi tukua tunafurahi tunaona padri, lakini maana yangu ni hii kwamba kuna neema na mapaji tunayopewa na Mwenyezi Mungu, na yeye aliyapata, lakini Mwenyezi Mungu anataka tushiriki pamoja naye katika vipaji alivyotupa. Na mfano huo kwa kweli baba umenipa na kushukuru. Na waseminari wanajua wengi kidogo na mapadri kwamba kwangu mimi nilikuwa nawaambia I don't like any mediocre things. Sitaki mtu anayasema imetosha, lazima upambane mpaka mwisho. Na hiyo nimeipata kwa baba, akanisaidia katika utume wangu kama padri na vile vile kama askofu. Nikushukuru pia kwa utume huu ambao labda haukutajwa, wa kuwa role model, wa kuwa mfano wa mtu anayetaka kwenda mbele na si kurudi nyuma. Hiyo nimeiona, nashukuru tu kwa hilo. Alafu niseme hapa pia, kwa vile nalifundishwa na mdogo wake Padri hayati Apolinari Kilasara, ni mdogo wake, akiwa mseminari, nalionja kitu fulani Ambacho ni mshukuru Mungu kwa kanisa tunaweza kujifunza. Hawakuja hivi kuteremka kutoka mbinguni. Walizaliwa katika jumuiya, si jumuiya, katika familia, alafu wakaingia katika jumuiya. Ameonesha na kunigusa katika hili linaloitwa malezi. Tuwaheshimu walezi wetu, wazazi wetu na ndugu zetu ambao mara nyingine katika maisha, hasa tunapokuwa hivi, tunaweza kusema hao si walei tu, hao si walei tu. Tunasahau baba yetu na mama yetu aliyetulea na ndugu zetu ambao wametusindikiza katika malezi. Baba huyu, kutokana na yale niliyoyajifunza kidogo kwenye familia yao, nimeona mchango mkubwa sana wa hiki alichokifikia vizuri hivi, mchango wa malezi ya familia na baadaye malezi mazuri katika seminari au shule na penginepo pote. Naomba kama nilivyosema niseme kwa kifupi, kama vile Kristo alivyofurahi, akafurahi akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa umewaficha wenye hekima na akili mambo haya, ukawafunulia watoto wachanga. Mfano wa baba yetu huyu tunayefurahia jubilei ya miaka 75 ambayo ni ya pekee. Namwambia Yesu asante, uongeze tena na zaidi. Mmeshaimba wimbo wangu ule wa shukrani, kwa hivyo sina wa kuimba isipokuwa namalizia tu kaka wimbo kadogo tu. Mnataka nikamalizie hivyo? Asante, asante, asante kwa mema yako. Asante Bwana Yesu, oh, kwa zawadi hiyo. Asante kwa zawadi hii kwa kanisa zima. Asante. Mungu atubariki sisi sote, lakini azidi kubariki jimbo la Moshi na shughuli zake na uchungaji ziendelee mbele. Amina.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.